Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inamhusu HAMISA MOBETO, pia vile vile inamhusu Mama PAULA, namzungumzia Kajala. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama unakumbuka nilikuletea update kuhusiana na ile situation ambayo ili happen baada ya Kajala kuposti ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram, na katika posti ile ambayo ameiposti yeye katika ile posti ambayo ameiposti Kajala ni kwamba ilikuwa inamgusa kwa namna moja au nyingine HAMISA MOBETO baada ya kumtaja kwamba yeye ndiye aliyekwenda kumchukua binti yake na kumpeleka kwa RAYVANY. So hicho kitu kiukweli kilikuwa kimemkera sana HAMISA MOBETO, na ukizingatia ushahidi unavyoonyesha ni kwamba ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba kama vile ni kweli haikuwa sahihi kwamba siku hiyo ndio siku ambayo PAULA alikutana na RAYVANY, kwa sababu ukitazama nywele tu ambazo alizokuwa nazo siku ambayo PAULA alivyoondoka na HAMISA na siku ambayo PAULA akiwa amejirekodi na RAYVANY, hairstyle ni tofauti, kwa sababu kipindi HAMISA mwenyewe akaweka posti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba yeye PAULA ndiye alimuomba amtoe out na yeye alimtoa out, na siku alivyokwenda kumchukua aliwasiliana na mama mtu, na mpaka alivyomrudisha aliwasiliana na mama mtu, alimfikisha gym kwa Kajala. So na siku hiyo alimrekodi video akazionyesha pale kwamba wakiwa kwenye gari wakati wanatoka out, PAULA alikuwa ana nywele ndefu, na ukiangalia zile video ambazo zimesambaa akiwa na RAYVANY ni video ambazo zinamuonyesha PAULA akiwa na nywele fupi fulani hivi. So ni kitu ambacho HAMISA akiwa kama socialite, akiwa kama mtu ambaye anatazamwa na watu wengi, akiwa mtu ambaye anafanya biashara na kampuni tofauti tofauti, yani ni brand ambassador wa kampuni tofauti tofauti wa brandi za wanawake, na ukizingatia hili swala moja kwa namna moja au nyingine lina affect hiyo relationship ya mtu na hizi product, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu HAMISA ana present baadhi ya product ambazo product hizo zinatumika zaidi na wanawake, na ukitazama pia upande wa pili, hii kitu kilichotokea ni kama vile kimewafedhehesha au kimemtia aibu, kimefedhehesha mwanamke. Kwa hiyo hiki kitu HAMISA hakukipenda kabisa na akaamua achukue hatua, yani hakupendezwa na hii kashfa, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba ni kwamba anamwangushia jumba bovu, ni kama vile wamemsingizia, na hicho kitu yeye hawezi akaruhusu waharibu brand yake bila sababu za msingi. Kwa HAMISA ameamua achukue hatua za kisheria, na wanasheria wake wameamua kumtumia barua Mama PAULA, namzungumzia Kajala. So HAMISA ana wanasheria na wanasheria wake wanafahamika kwa jina la Mass Attorneys. Mass Attorneys hao ni wanasheria ambao wanasimamia mambo yote ya kisheria kwa HAMISA MOBETO, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram kuna barua ambazo zimesambaa, au kuna barua of course ambazo zimesambaa zikiwa zinaonyesha kuhusiana na hilo situation jinsi ilivyo baada ya HAMISA MOBETO kwenda kuamua kuchukua wanasheria wake walifuatilia hili swala kwa undani, kwa sababu kitu ambacho kimetokea yeye hakupendezwa nacho, hivyo basi anataka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya Kajala kwa kuchafua jina lake. So hizi barua tumekutana nazo mitandaoni. Hii ni kampuni ya wanasheria ambayo inafahamika kwa jina la Mass Attorneys Advocacy, Notaries Public and Commissioners for Others. So hii ilikuwa ni reference number hizo hapo, ilikuwa ni tarehe 15 Februari 2021 at Kajala Masanja, Dar es Salaam. Madam Refer ameandika hapa, ameandika kwamba hapa Abelos, a fake and false accusation published on your Instagram page, HAMISA MOBETO. Na kusomea sasa, afu nitajitahidi kukutafsiria kwa sababu Vingereza ambavyo vinatumikaga kwenye vitu vya kisheria kama hivi huwaga ni Vingereza fulani hivi vigumu, lakini nitajitahidi kukutafsiria ili twende pamoja. So ujumbe umeandikwa hivi: we have been retained and instructed by HAMISA MOBETO, our client, to write to you as follows. Yani kwamba tumejulishwa na tumepewa maelezo, tumeelekezwa na Hamisa Mobetto ambaye ni mteja wetu, tukuandikie yafuatayo. 1. That on 14th day of February 2021, a verified Instagram page with 4.4 million followers with the username Kajala Frida, believed to be your property. Wakiwa wanamaanisha kwamba siku ya tarehe 14 Februari mwaka 2021, akaunti ya Instagram ambayo imeverifyiwa, yani imesajiliwa, yani ina blue tick, ikiwa na follower takriban milioni 4 na laki 4, ambayo inatumika kwa jina la Kajala Frida, ambayo inasemekana kwamba ni ya kwako. Accused our client that on the 9th of unnamed month our client took your daughter one PAULA to one RAYVANY, where they were provided alcohol and made her drunk and also made her record immoral videos. Wakiwa wanamaanisha kwamba umemwaccuse, yani manake kama vile umesema kwamba mteja wetu mnamo siku ya tarehe 9 ambayo haikutajwa mwezi, mteja wetu alimchukua binti yako PAULA kumpeleka kwa RAYVANY, ambapo walimpatia pombe na wakamfanya alewe, kisha wakamrekodi video zisizokuwa na maadili. 2. That our client acknowledges her action of taking your daughter out for lunch, offer she begged on to do so, and with the consent there too. To rest of the obligations are false accusation which may tarnish our client's reputation to the public. Wakiwa wanamaanisha kwamba mteja wetu amekubali kwamba alimchukua binti yako na kumpeleka lunch, ambayo ni ofa yeye mwenyewe binti yako aliiomba, na pia vile vile kwa consent yako, yani waliomba ruhusa yako, na pia vile vile vitu vingine ulivyokuwa umevielezea havikuwa sahihi, yani the rest of the allegations are false accusations, kwamba wanasema kwamba vitu vingine ambavyo ulikuwa umevielezea havikuwa sahihi. Pia vile vile akaendelea kusema kwamba which may tarnish our client's reputation to the public, yani ambapo ni vitu ambavyo vinaweza vikaharibu reputation ya mteja wetu kwa jamii.
So hawakuishia hapo, waliendelea ambapo wakaandika kwamba tatu, our client is a reputable and influential figure in our country who has a ambassadorship contracts with HQ Tanzania and Prima Afro Tanzania. She also has her own business and projects such as Mobeto Styles and Hatuana Mobeto respectively. So hili neno kidogo hapa lilikuwa limejificha, na wakati nasoma hapa pia hii kitu yote imeandikwa ina watermark fulani hivi, kwa hiyo kusoma ni ngumu kidogo, lakini tunaendelea hivyo hivyo, tutapambana. So namba 3 hapo alikuwa anamaanisha kwamba kwa Kiswahili wameandika kwamba mteja wetu ana historia na katika jamii na pia vile vile ni mtu ambaye ni influential, yani ni mtu ambaye ana ushawishi katika nchi, yani ni mtu ambaye ni influential figure in our country, yani ni mtu ambaye ana ushawishi katika nchi. Pia vile vile ana ambassadorship contracts, ana mikataba na baadhi ya, yani ana mikataba kama balozi, ana mikataba ya ubalozi na kampuni zifuatazo kama vile HQ Tanzania, Prima Afro Tanzania, na pia vile vile ana biashara yake yeye mwenyewe na ana project zake ambazo anazirun yeye mwenyewe kama vile Mobeto Styles and Hatuana Mobeto. Kuna hiki kitu kingine hapa ameandika respectively. So
All depending on her good name and reputation. Hizo biashara zote ambazo zimetajwa hapo juu zinategemea sana jina lake na pia vile vile reputation yake, yani background yake, yani tabia na kila kitu. Kwa hivi vitu vyote ambavyo vimetajwa hapo juu na vielezea kidogo, vitu vyote ambavyo vimetajwa hapo juu vinategemea sana jina lake. Wakaendelea namba 4, that in publishing alleged complaints which are based on untruth and falsehoods, you are perpetuated a falsehood against our client and causing the falsehoods to trend on Instagram. Our instructions are that you caused the said publication riskly and without caring into their forcing all truth. Kwa hiyo ni kwamba hapa wameelezea kiufupi tu kwamba vitu ambavyo ameviposti vimeathiri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu habari ambazo alizozitaja amezifanya zimetrend na ni habari ambazo hazikuwa na ukweli. Hivyo basi kwa vile zimetrend Instagram, kwa hiyo kuna maelezo ambayo yamesambaa ambayo yanaharibu reputation ya Hamisa Mobetto. Hivyo basi kuna namba 5 hapa wameandika kwamba that the said defamatory publications were intended to and have caused our client considerable distress and embarrassment and brought our client into public scandal, odium and opprobrium. Wakiwa wanamaanisha kwamba vitu ambavyo amevipublish vilikuwa vina lengo la vimesababisha mteja wao, yani wakisema mteja wao wanamaanisha kwamba Hamisa Mobetto kwamba amepata vitu kama vile distress, amepata embarrassment, yani kama vile kwanza kabisa amepata, wamemharibu kwanza kisaikolojia, na pia vile vile wamemsababishia aibu, wamemuembarrass, yani wamefanyia embarrassment, ni kama vile wamemwaibisha, vitu ambavyo vimemfanya mteja wao amepata public scandal, amepata scandal katika mitandao na vitu vingine kama hivyo. So from the foregoing, our client has instructed us to demand the following from you. Kwa hayo yote mteja wao amewaelezea wanasheria hawa kwamba wahitaji wa demand, yani wahitaji vitu vifuatavyo kutoka kwake, yani wanazungumza kutoka kwa Kajala. A. Expunge all false obligation against our client from your Instagram post publication. Kwa hiyo it means kwamba kama vile kwanza kabisa atengue kauli ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram, kwamba yani maana yake hapa ni kwamba itabidi kama vipi afute au aandike posti ambayo itakuwa inatengua the way alivyokuwa ameandika hapo mwanzoni, kwa sababu hizi habari inasemekana kwamba si za kweli kabisa. B, write unqualified apology towards our client for all inconvenience you have caused through your post or publication. Wakiwa wanamaanisha kwamba uandike barua ya msamaha kwa mteja wetu kwa hivi vitu ambavyo umevisambaza ambavyo vimesababisha vimetokana na hiyo posti ambayo umeiweka. Wakaishia hapo A na B. Kisha wakaandika sasa kwa herufi kubwa na ikapigiwa mstari kwamba take notice that you have 12 hours from the time you receive this notice to comply with our client modesty demands. Amesema kwamba ukumbuke tu kwamba ni take notice kwamba una masaa 12 tokea upokee barua hii hapa, na unatakiwa umalizane na demandi za mteja wetu. Yani atekeleze hayo matakwa ambayo alikuwa anataka mwenyewe Hamisa. Should you fail
Should you fail and or neglect to head to the above demands in a timely manner, kama utashindwa kutekeleza hayo tuliyoyataja hapo juu kulingana na muda huo, we shall be left with no other option than file a suit against you as have been instructed.
Wakiwa wanamaanisha kwamba hatutokuwa na chaguo lingine zaidi ya kukushtaki, yani kufungua mashtaka, yani hiyo ni lawsuit sasa, kwamba kufungua mashtaka dhidi yako kwa hayo yote yaliyotokea.
Take further notice. Kuna mambo mengine zaidi ya kuzingatia. That in the event you comply as above, we will enter into talk on quantum payable to our client. Ukiwa unamaanisha kwamba kama utatekeleza yote hayo tulio demand hapo juu, tutaingia katika makubaliano ya kulipwa kwa fidia. Kwa hiyo it means kwamba iwapo kama HAMISA MOBETO, iwapo kama KAJALA atafanya hayo yote waliotaka hapo juu, demand ambazo wamezitaja hizo mbili, A na B,
bado kutakuwa tena na malipo ya fidia.
Kindly be advised, regards. So
hivyo ndivyo walivyomaliza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen kiukweli, mambo yamekuwa mazito na ye mwenyewe inaonyesha kabisa kwamba Hamisa sio mtu mwepesi, ameamua kulifanyia kazi ili swala na mambo yamekuwa kama hivyo, amelifikisha kwa wanasheria wake kama vile alivyosema, kwa sababu hiki kitu kiukweli mwenyewe akiwa kama mzazi na yeye pia ana binti, kwa hiyo hiki kitu kiukweli kilikuwa kinachafua jina lake na reputation kwa ujumla. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.